Siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Kabisa.
Waswahili, Waswahili, hili ni jengele kweli kweli, bwana Kogwa.
Rebecca, hilo ni jengele. Nimemsikiliza vizuri sana Mwijaku hapo namna ambavyo amefanya interview na bosi wake Alikiba.
Naam, naam.
Kama tunafahamu kwa sasa Mwijaku yuko chini ya Clown Media na mmiliki halisi wa Clown Media ni Alikiba. Sasa kupitia hii miondoko ya kipwani pwani wameweza kufanya interview ambayo kwa namna moja ama namna nyingine imeweza kuwagusa wahasimu wale ambao Alikiba amekuwa akishindana nao muda mrefu sana kwenye game hii, Mwambino pamoja na mwenzie Jux.
Naam. Mwambino.
Sasa hivi ni brothers hawa.
Naam. Bana, hii ni show ambayo imefanyika rasmi kwa ajili mahususi kwa ajili ya kuzindua wimbo wake wa Singeli, wimbo wa kwanza wa Singeli ambao ni Ubuyu, unaitwa Ubuyu bwana. Alikiba hakuwahi kutoa Singeli huko nyuma, lakini katoa Singeli na wimbo ndo huo umetoka, unaitwa Ubuyu.
Ubuyu
Ndio maana wameutengenezea mahadhi kidogo ya Kiswahili.
ya kipwani pwani hivi.
Sisi hatutaki kwenda huko mbali, sisi tuko kwenye jengele letu hapa.
Naam, naam. Turudi hapa kwenye jengele ndio.
Bwana, katika harusi ya Jux, Alikiba hakuhudhuria ile harusi. Maswali yakawa ni mengi, kwa nini harusi ya Jux Alikiba hakuhudhuria?
Kwa nini harusi ya Jux Alikiba hakuhudhuria?
Wakati hakuhudhuria. Watu wakajiuliza maswali, huyu si msanii mwenzie huyu? Lakini pia vile vile hata mimi Mswahili bila shaka katika ile harusi nasubiri Alikiba ataingia hapa, ataingia pale, lakini hakuingia. Leo bwana, kabla sasa hapa Jux aliulizwa maswali, bwana kwa nini hukumwalika nani King? Jux kasema mimi na Alikiba hatuongei, hatupigi story. Hiyo ndo sababu sikumwalika katika shughuli yangu. Leo pia Mwijaku kambananisha.
Alikiba.
Kambananisha bosi wake Alikiba, bwana vipi? Imekuwaje?
Majibu yakawaje hapo Mswahilina?
Mwajibu akasemaje kwamba kama alivyowekeni kidokezo pale mwanzoni, mimi na wale wenzao hatuendani. Yaani Jux na timu yake yote, lakini hakutaka kumtaja Mwambino Diamond kwa sababu ukizungumza timu ya Jux nani?
Hapa ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, hilo linajulikana, liko wazi.
Hilo liko wazi kabisa.
Sasa kama yeye na timu yake, mimi na wao hatuendani kisura, lakini pia vile vile tabia zao hatuendani. Ndio maana pengine hakunialika.
Mimi kitu ambacho nakiona Mswahilina katika hili ambalo linaendelea, of course ni issue ya industry, lakini pia ni issue ya brand, eh? Umeelewa eh? Mimi naamini katika beef.
Naam.
Naamini katika beef na naamini katika maendeleo. Unajua mziki huu wa bongo kukosa haya mabifu ambayo yapo kati ya Alikiba na Diamond, japo si mabifu ya wazi hivyo, lakini haya hizi tofauti zao walizonazo ndizo ambazo zimefanya mziki wetu leo umefika hapa.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja bwana Kogwa. Bifu hili labda linamfaidisha Alikiba tu.
Kwa nini?
Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu juhudi ambazo zinafanyika za Diamond Platnumz toka mwanzoni ndo zimemfanya Alikiba awe Alikiba. Kwa sababu Alikiba mara ya kwanza alikuwa anaimba, ndio alikuwa star na nini, lakini baada zile bifu kuwa ni kushindanishwa na Diamond. Yaani sisi ndo tunawashindanisha yeye na Diamond, lakini Alikiba hashindani na Diamond.
Alikiba anashindana na Diamond. Yaani uamini usiamini, Alikiba anashindana na Diamond na Diamond anashindana na Alikiba. Eiza anataka au hataki, ila tu kwa sababu mziki jinsi ulivyo hapa Bongo, sawa? Sasa hivi unahitaji uhasimu.
Unataka hivyo. Mi labda uniambie Konde Boy kwa sasa hivi.
Hapana, Konde Boy na Diamond ni marafiki sana.
Urafiki huo urafiki gani bwana? Yaani iko hivi.
Mimi nakuhakikishia Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz ni marafiki sana. Walikuwa na tofauti awali, lakini baada ya kumaliza tofauti zao na kuwekana sawa kibiashara, sasa hivi Konde Boy na Diamond wanapiga story na hata wakikutana wanasalimiana. Lakini Alikiba na Diamond hata kukutana hawataki. Yaani hao watu wawili hata kukutana imekuwa nadra. Yaani hawataki, watakutana kwenye matukio, ma event makubwa makubwa kama msiba labda.
Mimi ni sawa.
Tena wa viongozi wanapishana sana hawa watu.
Mimi niseme tu kwamba Alikiba isingekuwa kushindanishwa na Diamond, angekuwa kama kina Kiuchila.
Hayo ni mafikirio yako, lakini Alikiba ni msanii ambaye kwanza analinda brand, lakini pili watu wengi wanamheshimu. Yaani ukiangalia samani nalizungumza hili, lakini ukiangalia watu ambao wanamfuatilia Alikiba ni watu wana namna fulani hivi, watu ambao wanapenda sana stara.
Naam, lakini shekhe kabla
Umenielewa eh? Tofauti na Diamond Platnumz. Siwezi kusema vibaya, lakini inanilazimu kusema eh. Inanilazimu kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye anapendwa na vijana wa ovyo.
Shekhe wangu.
Inanilazimu kusema. Inanilazimu kusema kwa sababu wewe umesoma kidogo Mswahili na umesoma soma kidogo fasihi, eh? Kwa sababu hata ukipima fani na maudhui ya kazi zote hizi za sanaa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ukipima fani na maudhui yake utagundua kwamba Alikiba nyimbo zake nyingi 100% kama sio 90% kwamba zinajikita kwenye kuelimisha. Sawa.
Naam.
Lakini nyimbo za Diamond Platnumz ukizisikiliza vizuri nyingi ziko nje nje nje. Sisemi hivi ili mradi labda BASATA itazame vizuri, lakini nje ya maadili.
Nje ya maadili. Kwa jinsi wewe unavyofikiri.
Yana inakuwa na tungo tata sana. Mfano kama juzi hapa nimesikiliza nyimbo ile ya, kuna nyimbo mpya Diamond ame down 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 down.
Ule down down down.
Najaribu kutafuta sasa, mimi kama mtu ambaye nimesoma fasihi, najaribu kutafuta mle nione nichambue vipengele vya fani na maudhui. Fani sawa inaweza ikawa iko okay, lakini maudhui sasa kwenye kipengele cha ujumbe. Sawa, ujumbe sipati. Sipati, yani down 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 down.
Ujumbe bado hujaupata.
Ujumbe gani unaupata kwenye down down down?
Sasa ngoja nikwambie kitu, bwana Kogwa, ujue bwana, waungwana hubishana kwa hoja wala si kwa kuvimba mashavu. Umenielewa? Sasa hoja yangu iko hivi kwa swala hili ambalo tunalizungumzia hapa la Diamond Platnumz, hatulumbani, japo tunapishana hoja kidogo.
Hapa hatulumbani.
Huo wimbo wa down down down, wewe unazungumzia maudhui, sisi tunazungumzia ladha bwana. Mziki wa sasa hivi shuti kidogo utie vinyunyizi nyunyizi ladha ambavyo vinaweza yeye ndo wimbo huo ndo unaenda nje huko.
Ndio maana Mswahilina nisikilize kwanza Kogwa naongea. Kogwa ninajaribu kuangalia vipengele vyote vya fani na maudhui, sawa. Haswa katika kipengele cha fani tunaangalia kufaulu kwa mtunzi au mwandishi, si ndio? Amefaulu vipi kuwasilisha ujumbe. Na mimi nimemjaji humo. Wewe umesema hatulumbani, tunaenda kwa hoja, si ndio? Twende kwa hoja sasa tuangalie kazi yoyote ya sanaa unaijaji kwa kuangalia fani iliyotumika, lakini pia unaangalia maudhui ambayo yametumika kwenye kazi hiyo. Nasema hivi, nyimbo nyingi kama sio 100%, 90% ya nyimbo za Diamond Platnumz maudhui yake ni ovyo.
Lakini hizo hizo nyimbo ambazo unasema wewe zina maudhui ya ovyo ndo zinaenda viral duniani, pengine kuliko
Sasa watu ndio maana nasema vijana wa ovyo ni watu yani wanapenda ujinga.
ndo wanataka,
Soko ndo linavyohitaji.
ndo soko linavyotaka shekhe, kwa sababu ukisema maswala ya kuanza kuhadithia hadithi hadithi, kidogo inakuwa mtihani. Umeona?
Nasema na matonge.
Mwenyewe Diamond katika moja katika interview ambayo amefanya, I mean huko na alifanyiwa mahojiano na televisheni mojawapo huko nje, USA, na alizungumza kwamba anatumia technique, Kiswahili cha technical kuhakikisha kwamba watu wa nje wanaelewa, lakini pia vile vile hata mashabiki wa ndani pia wanaelewa.
USA ya. Mimi katika kazi zote nazozisikiliza za Diamond Platnumz naona mtu mkubwa ambaye anafanya kazi kubwa ya kufanya mziki wake unaenda ni producer. Yaani watu wanacheza beat, hawasikilizi maneno.
Na yeye anapenda dancing na mziki wake wa dancing.
Watu wanacheza beat. So far kwamba Diamond kukosa producer aliyokuwa naye au maproducer aliofanya nao kazi, mziki wake hawezi kutoboa. Yaani akipata tu producer mbaya, yani producer ambaye hajui kupiga ile midundo vizuri, sawa, kwenye tungo Diamond hayupo, hatumuoni.
Lakini sasa ndio maana yeye anazingatia maproducers wazuri wa kumtengenezea kitu kizuri anachokitaka ili muradi aweze kupata kitu kizuri. Lakini sasa tusi base sana huko. Tuko hapa kwenye issue nzima ya bifu kati ya Jux, amini Jux pamoja na Alikiba.
Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, sure, eh?
Lakini ukizungumza kwa vile alivyozungumza Alikiba kwamba yeye haendani na Jux na wala hawafanani hata sura, wala tabia.
Yuko sahihi kabisa, yani wala tabia, yuko sahihi.
Kwa hiyo kwa hili ndio lilikuwa sababu kubwa. Sasa hili jengele sisi tumelizungumza kama wakereketwa hili jambo. Kwa nini bwana Jux hakumwalika? Lakini Jux akatoa sababu zake. Na yeye Jux kusema naye kwamba haongei, lakini Alikiba katika kuongea kwake kote akachombeza kwamba kipindi wako Zanzibar kuna zile nani Trace Awards na nini, alipiga story kidogo na nani na Jux, lakini ikaonekana kama vile Jux kanafiki.
Najua. Unajua Mswahilina kuna ule msemo wenu wa Kiswahili unaosema kwamba ndege wafananao huruka pamoja, si ndio eh?
Huruka pamoja.
So alichojaribu kujibu Alikiba, aidha kuna bifu au hakuna, hawa ni watu ambao hawafanani, sawa? Hawafanani. Yani Alikiba amejaribu kuweka kitu clear kwamba yeye pamoja na akina Diamond pamoja na Jux kwamba hawafanani, sawa?
Mimi nimejaribu kutofautisha hapa kwa namna hawafanani kimziki na namna ambavyo wanaweza kufanya kutunga nani kazi zao za kisanaa, sawa. Lakini hata kwa namna lifestyle pamoja na Alikiba anapenda mpira. Alikiba ni mchezaji mzuri wa mpira, sawa. Lakini pia Alikiba ukimwangalia maisha yake ni star, lakini ni mtu ambaye Kariakoo kule unaambiwa ni mtu ambaye yani anaga makuu.
Hana mambo mengi.
Tabata Tabata kwake nyumbani kwake hana.
Yeye anasema kwamba Jux na wale wenzio wanafanya showbiz, manake ni watu wa kuonesha, wa maonesho, lakini yeye si mambo hayo.
Yeye si mambo hayo, na
Kwa pengine labda ndio maana hawakumchukua kwa sababu
ndio maana ukimwangalia vizuri Alikiba hahangaiki na mabodyguard. Yaani ukitaka kuona namna gani yani anatofautiana na wengine au na hao wasanii ambao tunawazungumzia hapa, hahangaiki kuwa na show off, mabodyguard, sawa. Yeye anajiamini katika kazi yake, lakini wakina Diamond Platnumz pamoja na Jux wanajiamini katika mionekano yao, kwamba wao wanauza mionekano yao zaidi, na ndio maana hata namna ya kujiweka katika public inakuwa ni ngumu.
Naam.
Sawa, kuinteract na public ni ngumu. So hawa watu hawezi kuwakuta kwenye kijiwe kimoja, na kama huwezi kuwakuta kwenye kijiwe kimoja, kwenye vijiwe huko ndiko ambako tunapeana kadi za michango.
Yeah. Bila shaka shekhe wangu mimi nimekuelewa uzuri. Kikubwa bwana, hili lote tunawaachia mashabiki zetu.
Mashabiki wa comment hapo chini.
Comment hapo chini na kushare.